Msikubali wale wa kutuchochea kwa misingi ya ukabila. Si mmeona wanatuchochea kwa misingi ya ukabila? Wakati wamegundua Wakenya wamekataa ukabila wao, wameanza uchochezi wa vizazi. Wanataka kuchochea vizazi, kizazi kimoja cha watoto wetu dhidi ya vizazi vingine za Wakenya. Tunataka tuwaambie Kenya ni nchi ya vizazi mingi. Kuna wale wazee tuwape heshima yao, kweli si kweli? Kuna wale ni vizazi vya umri wa makamo tuwape heshima zao, kweli si kweli? Watoto wetu pia tuwape heshima zao, nao pia waheshimu wazazi wao, kweli si kweli? Mimi nataka niwaulize, tukae kwa undugu, tukae kwa amani, tuishi kama Wakenya ambao ni ndugu na dada wa Kenya moja, nchi moja ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki nayo. Niite yule mwito rais alituuliza juzi. Hata kama hupendi Kimani Ichung'wah, hata kama humpendi Governor Mung'aro, hata kama humpendi mbunge wako, hata kama humpendi kiongozi yeyote, usichome na uharibu nchi yako sababu ya kiongozi. Viongozi huja na wanaondoka, lakini nchi itaishi milele na milele. Kweli si kweli? Kwa hivyo tuwashauri watoto wetu pia wasiwe wanachochewa na wanasiasa ambao ni wapotovu wa nidhamu, wanasiasa wasio na ajenda yoyote, wanasiasa ambao siasa zao ni siasa za misingi ya ukabila, ni siasa za chuki, siasa za hasira, siasa za makasiriko, siasa za kuwachochea Wakenya. Tuzingatie yale mambo ambayo yataboresha maisha ya Wakenya, kama kuwaunganishia stima, kuwajengea daraja kama hiyo ya Baricho, kuwajengea manyumba ya affordable housing, kujengea mama mboga soko na kufanya pia empowerment, mama mboga ainuke apate pesa za biashara. Sasa nilete pesa za kutoka Kikuyu? Nitoe nisitoe? Nitoe kidogo, si ndio? Ati nyingi? Nitoe nyingi? Nisitoe kidogo? Unajua shida, nikitoa wanaanza kunifanyia takrimu. Ati leo, jana alitoa 200,000. Leo ametoa 300,000. Kesho kutwa alitoa 400,000. Ati sasa sijui na mshahara yake ni pesa ngapi. Hawajui mimi ni mfanyibiashara. Hawajui mimi ni mkulima. Hawajui niko na marafiki. Hata nikienda niombe rafiki yangu, nimwambie naenda Malindi, wamama wa mlango mbaya, sababu hapo mbeleni ilikuwa mlango mbaya sababu ya mashifta. Sasa hakuna mashifta. Wamama wa mlango mbaya ni wafanyi biashara. Tunataka tuwainue. Wananikasirikia. Hata wakinikasirikia nitoe. Nitoe. Wakikasirika wakasirike. Wakimeza wembe wameze. Wakijinyonga wajinyonge. Ngoma itambae. Biashara isambazwe. Pesa zitambae. So nitoe 100,000? Nitoe 200,000? 3. Wacha basi niwape nusu milioni, 500,000. Tuendelee tusiendelee? Wafanye takrimu wasifanye, tuendelee? Hebu nione wangapi wanasema tuendelee na two term na empowerment. Nione watu wa Kilifi. Nyinyi ndio mmesema tuendelee na empowerment. Tuendelee na hii empowerment. Turudi mlango mbaya tena. Turudi hata Malindi town. Tuende Magarini. Tuende Ganze. Tuende Kilifi North. Tuende Kilifi South. Tuende Kikuyu. Tuende Nyanza. Tuende Kisumu. Tuende Mombasa. Tuende Kisauni. Tuende mpaka wapi? Northeastern. Tuende Wajir. Tuende mpaka Lodwar. Tuunganishe Kenya. Hebu nione wangapi wanasema tuunganishe Kenya, tuunganishe Kenya. Na sasa hili ni keti, tukiunganisha Kenya na tuinue wafanyibiashara na tunafanya hii kazi na Kithure Kindiki na Mama Amina na Gavana Mung'aro na William Ruto, mtasema ni two term ama ni nini?
Hebu nione tutamu ya viongozi wetu. Asante, Mungu awabariki. Mimi nitarudi hapa tena. Nirudi nisirudi? Nirudi tena. Na iko timu ya mama ako hapa. Hawa nitapangana nao vile wanakata kiuno. Naona kama leo nalala hapa. Nilale nisilale? Nilale hapa? Mtanipangia maneno. Hii kiuno iendelee kukatwa vile inakatwa hapa. Unajua, wachani niwaambie. Mimi mambo ya kukata kiuno niliyasikia mara ya kwanza hapa Malindi. Lakini sikuwa nimejua mtakuja mpate kiongozi ambayo sio kiuno tu iko sawa, hata akili hapa iko sawa. Huyu mama Amina akili iko sawa, kiuno iko sawa, kazi iko sawa, mpango ya mama wa mama na maendeleo yako sawa, mpango yake ya maendeleo ya Malindi iko sawa. Aendelee asiendelee? Gavana wetu Mung'aro aendelee asiendelee? Thank you, Mungu awabariki. Mimi nitarudi tena, hata sikurudi leo, siendi, nalala hapa. Nitaenda Kilifi, nirudi nilale hapa. Nitafute mtu wa kulala kwake hapa. Wangapi wako tayari kunipea mahali ya kulala?
Sasa ubaya iko sawa, iko sawa. Munapenda Kimani Ichung'wah? Hebu nione wale wanapenda Kimani Ichung'wah, hebu nione wale wanapenda. Ubaya ameahidi wengi hapa ati atalala kwa. Sasa utalala kwa nani? Amesema huyu tena akasema huyu, sasa ni nani? Aya. Sasa wale wamebaki ni wachache. Si mmeona viongozi wengine wamefika? Mumechoka? Pesa imetosha? Tuendelee. Hebu nione makofi ya Johana Ng'eno kutoka kule Emurua Dikirr, Narok County. Makofi, makofi, makofi. DJ, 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 DJ.
Jamii Masirio. Uwo. Ala. Wa Malindi mpo? Hebu tusalamiane hewani namna hii, namna hii, namna hii. Mumepokea wageni. Sisi tumejaajaa hapa. Na sisi tumesema leo ni leo, msemaye kesho ni huyu mama mjumbe wenu alipofika bunge, kwanza kazi yake ya kwanza ni kutafuta urafiki na rais wa Jamhuri ya Kenya. Alikosea ama aligonga ndipo? Namba 2, akatafuta marafiki bungeni. Ndio sababu tuko hapa leo kwa minajili ya urafiki ambaye ameiunda Kenya mzima. Ako sawa ama yuko sawa? Mheshimiwa wenu anajuana na wale mawaziri ambao wanaleta maendeleo kwa hii sehemu yenu ya Malindi. Ako sawa, sawa ama yuko sawa? Kwa hivyo leo tumekuja na viongozi wote ambao wako hapa kwa minajili ya kusaidia wakina mama. Kwa rais wetu alituahidi kwamba mambo ya mabarabara, mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya manyumba, mambo ya masoko, hiyo yeye kwa sababu ni mkubwa amalize. Alafu ile mambo aliahidi wa Kenya, mambo ya bottom up, mambo ya wakina mama bottom up, mambo ya vijana bottom up. Akatuambia nyinyi kama watu yangu ya mkono muende msaidiane na wakina mama. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa Malindi leo kwa minajili ya kuhakikisha kwamba pesa imeingia kwa mifuko ya wakina mama. Wamama oye! Mamama mko sawa? Mutaanza kazi au mtaanza kazi? Wamama ambaye tunawajua Kwa sababu wanajua jinsi ya kulinda shilingi. Leo akipata 10,000, akipata 20,000, ile biashara yake alikuwa anaifanya ya shilingi 500 itainuka ama itainuka? Kwa hivyo wakina mama, tunataka kuambia nyinyi, tusimame na mjumbe wetu, tusimame na gavana wetu, tusimame na women rep yetu, tusimame na wale wote ambao wanasimama na nyinyi. Ikifika wakati wa kuomba kura, na sisi tumeshinda tukisema saa hii ni wakati ya kuchapa kazi, saa hii ni wakati ya kuleta maendeleo. Wale ambao wanazunguka wakichapa siasa, wakati ya siasa hijafika, na ikifika wananchi hao wote watajua wanasimama na nani. Kama ni wale ambao walikuja kuwasaidia wakati wa mchango, watasimama na hawa. Kama wale ambao waliwaletea masoko ya wakina mama, watasimama na hao. Kama wale ambao walileta mabarabara, mtasimama na hao. Wale ambao walileta porojo na stories na upusi yenye haisaidii mtu, mtasimama na hawa ama wale waliwaletea kazi? Ati wale walifanya nini? Na wale wa mastori, wale wa mastori wafanye nini? Wakwende wakifanya nini? Na nataka niseme hii nikimalizia. Sisi kama Wakenya tunaheshimu katiba ambayo imetupea nguvu ya uchaguzi kila baada ya mwaka 5. Wale ambao wanataka viti, kama ni kiti ya mjumbe, kama ni kiti ya MCA, kama ni ya governor, kama ni ya rais, kunayo mwaka 5 unakuja unaomba kura, ukipewa upewe, usipopewa potea. Kweli ama si kweli? Kuna kuwaga na shortcut. Kama wewe uko na shida na MCA yako, unaona labda ameanza kusubaa ama ameanza kusumbua, MCA huwezi toa na nguvu, huwezi toa na fujo, huwezi toa na vita. MCA unafanya ile kitu inaitwa recall. Kama gavana yako ama mjumbe yako amekusumbua, unatumia kipengele ya recall. Gavana unatumia kipengele ya impeach. Rais na nabu yake unatumia kipengele ya impeach. Hii wenye wanataka kutumia shortcut ya maandamano, ya fujo, ya vita, mnawaambia nini? Mnaambia wakwende wakiendanga. Wewe tumia mbango, tumia kisheria. Kama uko na shida, tumia kisheria. Kuchoma mali ya raia, kuharibu mali ya raia, kuchoma police stations, kupiganisha watu, kuleta ukabila, hiyo iwezi peleka Kenya yetu mbele. Kwa hivyo watu ya Malindi, mimi mwenyewe tu ni kusema ya kwamba rais mwenyewe ameleta maendeleo area hii yenu, na wakati ikifika ya kupiga kura, sisi tutaangalia yale yote ambaye rais alituletea. Wale ambao wamekuwa wakipiga siasa, wao walikuwa kitambo kwa serikali. Kuna mmoja alikuwa naibu ya rais, vice president, wakati ingine alileta nini hapa Malindi? Alileta kitu Malindi? Kuna mwingine pia alikuwa naibu wa rais juzi, alileta nini Malindi? Kuna mwingine alikuwa waziri, karibu mkubwa ya waziri wote, alileta nini Malindi? Kwa hivyo hii watu ya kuzunguka, wacha wazunguke na porojo. Ile kitu tunawaambia ni kwamba ikifika wakati wa kupiga kura, hawa watu ya Malindi watahesabu ni nini hii serikali ilituletea, ni nini hii serikali ilituletea, ni nini mjumbe alituletea, ni nini gavana alituletea. Na hiyo ndio takriban ya vitu ambaye tutaitumia kupigia kura serikali yetu. Kwa hivyo watu ya Malindi tunawapenda na tunasema lazima tubaki kama Wakenya. Hatutaki ukabila na hatutaki ile kizingizio watu wengine wanatuambia ati hii ni kabila ndogo, hii ni jamii ndogo, hii ni kura kidogo, kura kidogo, jamii ndogo, jamii kubwa. Sisi wote ni Wakenya. Sisi ni Wakenya ama sio Wakenya? Kwa hivyo lazima tulinde nchi yetu, tulinde demokrasia ambayo tumeipata, tufanye haki, tutende haki na Kenya ibaki kama nchi moja. Kwa hivyo nataka niseme rafiki yetu Mbunge yenu tuko na yeye, tunasaidiana na yeye, na tutarudi hapa kwa minajili ya vitu mbili. Tutarudi kwa vijana kwa sababu tunataka kuchangia vijana, na tutarudi hapa pia. Mbunge yenu alikuwa amenialika tukuje pia tusaidie vijana wetu ambao wanaimba, waimbaji, vijana wa talanta, pia tutakuja kuwasaidia. Kwa hivyo mtatupokea siku hiyo. Asanteni, Mungu awabariki. Nimekuja pia na mchango yangu ya shilingi 100,000. Asante.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Johana Ng'eno tafadhali? Sasa pesa imetosha na nyinyi mko njaa. Pesa bado haijatosha. Kwa haraka sana wacha niitishe pesa na salamu ya mheshimiwa kutoka kule Nandi Hills, Mheshimiwa Bernard Kituru. Wapi makofi yake tafadhali?
Live to sing music.
Eng chamyet agenge mie netya. Lindi. Je, mnanikaribisha? Je, mnanikaribisha? Taireni, Vidso, asanteni sana. Hey, unajua nilikuwa nimeketi pale, sikuwa nimepata fursa kuona wamama vile mko warembo. Haki ya nani na muhenza sana. Na vile nilikuwa nimesikia kiongozi wangu wa bunge anaitwa Kimani Ichung'wah, yeye akasema atabaki hapa. Ningetaka nikuambie Kimani Ichung'wah, mimi bado ni kijana sana. Sasa wewe nitakutembesha leo sehemu hii vile nimeona, ama mnasema namna gani? Basi nimefika hapa kwa mwaliko wa mbunge wa sehemu hii, Mheshimiwa Amina, ambaye wakati nilikuwa na jambo kama hili kule Bonde la Ufa, yeye mwenyewe alitumana mkono wake, na wakati aliniambia ako na wamama anataka kuwashikilia mkono, mimi nikasema nitatoka kutoka kule Rift Valley nifike hapa niwashike mkono ili maisha yenu iweze kubadilika.